UONGOFU Hub TV, the Center of Islamic Guidance.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, naihusia nafsi yangu na kuwahusia nafsi zenu juu ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika mwenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataingia peponi katika vile vyote ambavyo ameviamrisha na kuacha vile ambavyo amevikataza. Yaani katika kumtii Mwenyezi Mungu kunaanza kwa kumtii mtume, kwa KUWATII viongozi wanaotuamrisha, na kumtii kiongozi ni sawasawa na umemtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam sawasawa na umemtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mja huyo ambaye atamtii Mwenyezi Mungu kikamilifu katika vile vyote ambavyo ameviamrisha na kuacha vile ambavyo amevikataza, basi ataingia peponi moja kwa moja. Katika aya Suratu Al-Imran aya 32 inasema, Qul atiu Allah wa atiu rasul fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirun, sema mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii mtume, na mwenye kukengeuka hakika Mwenyezi Mungu hawapendi makafiri. Yaani ambaye anaenda kinyume na vile ambavyo amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu hampendi na huyo ni miongoni mwa makafiri. Kwa hiyo tunatakiwa tumtii Mwenyezi Mungu na kufuata yale yote ambayo ameamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuacha yale ambayo ameyakataza. Na katika Suratu Nisai aya 59 inasema, ya ayyuhalladhina amanu atiu Allaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum, enyi mlioamini mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii mtume na wenye vyeo kati yenu, yani viongozi wenu. Hakika viongozi wanatuamrisha mambo mema, lakini sisi hatuyatii. Ni sawasawa na haumtii Mwenyezi Mungu na haumtii mtume. Kiongozi wako ni mtu ambaye ameteuliwa na Mwenyezi Mungu katika wewe kukuamrisha njia sahihi ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunatakiwa tuwatii viongozi wetu, tumtii mtume na tumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani kiongozi wetu tumchukulie kama ni mjumbe ambaye ametumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala aje kutuongoza katika njia iliyo sahihi, yani njia ya Uislamu kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.